Hii ni ripoti 360. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga na leo nimekuja sehemu moja hivi kupigwa pigwa na upepo, lakini sio upepo wa hivyo sana, kupiga upepo huku tunapiga story. Na leo nimekuja kukutana na Engineer Hersi Said, yeye ni mjumbe wa kamati ya mabadiliko wa Young Africans, na nimemfuata ofisini kwake. Baada ya kuzungumza mawili matatu, nikasema basi si haba sana hivi ambavyo nimeelezwa hapa, wewe ukaacha kuvijua. Najua kuna mashabiki wa Yanga, kuna wanachama wa Yanga, kuna mashabiki ambao sio wa Yanga ambao pia wanaitazama Yanga. Najua kuna watu ambao hawaifuatilii Yanga kabisa, lakini wanaweza kuizungumzia Yanga kwa vile ambavyo wanaelewa. Lakini pia kuna wengine wanatamani tu kuiona Yanga inacheza, wanatamani kuona Yanga inashinda, kuna wengine wanatamani kuona Yanga inafungwa vile vile. Lakini leo nikasema yote hayo nije kukutana na Engineer Hersi tuweze kupiga story mbili tatu, hasa kuhusu mjadala wa mabadiliko. Najua tarehe 27 mwezi huu, yani Jumapili mwaka huu 2021, kuna mkutano mkuu wa Yanga ambao ajenda kubwa najua itakuwa ni mabadiliko. Hilo nitakuja kuambia baadaye, lakini sasa hivi napiga story mbili tatu hapa na Engineer Hersi Said. Call me Spesho Kabwanga. Hii ni ripoti 360. Mimi kwanza nataka kujua kitu kimoja. Engineer Hersi amekuwa ni maarufu sana kwa kipindi hiki kifupi hapa. Nini siri ya mafanikio?
Naweza kusema dedication. Dedication ambayo nimeiweka kwenye klabu yetu ya Yanga kuhakikisha tunaitoa mahali ilipokuwa, tunaileta juu kwenye upande wa mafanikio. Tumededicate kiwango kikubwa sana cha efforts kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Na kwa sababu hii timu nyuma yake kuna watu wengi, kuna mashabiki, kuna wanachama, kuna watu wanaitakia mema Yanga kama wanavyosema, na kuna watu pia hawaitakii mema Yanga. Kwa hiyo hao watu wote wawili huwezi kuavoid. Tunao na wamekuwa ni sehemu ya familia yetu. Kwa hivyo naweza kusema dedication kubwa ndio imenifanya watu waweze labda kunifahamu.
Okay, umekuwa maarufu sana kupitia sajili za Yanga. Mara unaenda huku, mara unaenda huku, mara unaenda huku. Tunaweza kusema ni passion peke yake au kuna kitu kiko na msukumo zaidi?
Kwanza mimi ni sehemu kubwa ya Yanga katika maisha yangu. Klabu ambayo nimeisupport hapa Tanzania ni klabu ya Young Africans, lakini pia kampuni yetu ya GSM, jitihada ambazo zinafanywa kwa guidance ya Mr. Ghalib ambaye ndio owner wa kampuni. Jitihada zake kubwa ni kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. So direction yake amekuwa akinipa muda wote, akuniambia engineer, nataka tuirudishe Yanga kwenye mafanikio na kuomba usimamie hilo zoezi. Kwa hiyo utaweza kuona sisi kama GSM na mimi especially kwenye operations nimeweka jitihada kubwa kuhakikisha natimiza ndoto za Mr. Ghalib ambazo amekuwa akiziota za kuifanya Yanga iwe klabu kubwa barani Afrika.
Watu wanasema kwamba GSM kwenye mkataba wake na Yanga, mimi sio mtu wa hizo details sana, wewe ndio utakuwa unanipa details. Wanasema GSM kwenye mkataba wake na Yanga ni mkataba wa kuuza jerseys, kutengeneza na kuuza jerseys za Yanga. Lakini imeonekana GSM anapata platform kubwa zaidi kuliko main sponsor ambaye ni SportPesa. Hili kwenu likoje? Haliwasumbui hizo kelele?
Kwa kweli it's a very good question. It's a very valid point. Lakini ni kueleze kitu kimoja. Sisi tuna mkataba wa Yanga wa kutengeneza jezi na kusambaza. Yes, hiyo ni sehemu moja. Lakini tulivyokuja tukasema tukiangalia Yanga mahitaji yake ni makubwa kuliko mapato. Pamoja nao sponsors ambao pia wamewataja SportPesa na sponsors wengine, Yanga mapato yake ni madogo kuliko mahitaji iliyokuwa nayo. So unaweza ukawa ni main sponsor lakini bado usiweze kufulfill mahitaji ya Yanga. Tunachokuja kukifanya sisi au tulichokuja kufanya sisi ni kuhakikisha tunaiwezesha Yanga kwenda kucover zile deficits ambazo zipo zinazotokana na mahitaji waliokuwa nayo na mapato. Sio hatukuishia tu kwenye jezi. Sisi pia ni sponsor wa Yanga kupitia kampuni ya GSM Foam ya magodoro ambayo tunatengeneza kupitia kampuni yetu. Tuliona tusiishie tu kuwa tunatengeneza jezi na kufanya biashara na Yanga, tuwape sponsorship Yanga. Lakini bado tuliona haitoshi, tukasema tuwape moral ya kupata bonuses za ushindi, ambao ukipiga pia hiyo hesabu sio pesa ndogo katika mechi. Kwa mfano ligi hii kulikuwa kuna timu 20, mechi 38. Mechi 38 Zidisha mara gharama minimum milioni 20 ya bonus kwa kila mechi.
Kwa kila mechi.
Hiyo haipo kwenye mkataba na tunaifanya. Na kuna mechi nyingine bonus yake ni kubwa, sijui naweza kusema hata mara 10 ya hiyo. Kuna baadhi ya mechi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado tunaweka vitu vya ziada. Ukiachilia mbali hapo, pamoja na kwamba timu ina main sponsor, bado timu haina uwezo wa kusajili top players in terms of financial capability ya club kusajili wachezaji wakubwa. Bado hicho kitu sisi tunakifanya katika kurudisha thamani tu kwenye timu irudi pale juu. Lakini sio tu hivyo, tunaiweka club kwenye kambi bora, naweza kusema Afrika Mashariki, Avic Town. Zile gharama zote sisi ndo tunazisimamia, ikiwemo maisha yao ya kila siku, well-being yao, breakfast, lunch, dinner, camp ya pale, viwanja, mahitaji yote ya pale. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anaweza akasema, "Ah, GSM sio main sponsor," lakini nachotaka kukwambia gharama ya usajili, gharama ya camp, gharama ya bonuses ambazo tunalipa na operations nyingine kusaidia kwenye mambo ya mishahara na kila kitu ni kubwa kuliko hata hiyo main sponsor by far.
Na hapo ndo watu wanajiuliza sasa
Kwa hiyo ukisema GSM anapata value kubwa kuliko main sponsor, when you're talking about main sponsorship na hiki tunachofanya sisi, we are far better than anyone in terms of building our team.
value kubwa. Na hapo ndo watu wanauliza kama hivi vitu haviko kwenye mkataba na mnaenda kutoa gharama kubwa hizo zote ambazo haziko kwenye mkataba, hauoni kama baadaye inaweza ikaja kuwa ni tatizo?
Haliwezi kuwa tatizo. Kwanza hiyo ni neema kubwa sana. Kwa mfano mtu akikuahidi wewe kwenye sponsorship yake anakupa shilingi 100, halafu kwenye sponsorship akakupa shilingi 200, hiyo ni tatizo, ni neema?
Inaweza kuwa ni
No, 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 jibu tu on a high level. Lakini pia kuna mtu anakuahidi kwenye sponsorship yake anakupa shilingi 100, halafu kwenye hiyo sponsorship anakupa shilingi 40. Between those two, nini ambacho ni nani? Lakini nakwenda mbali zaidi, nakwenda mbali zaidi.
kila kitu kina faida na hasara.
Hakuna hasara utakapopewa hela ya ziada ya sponsorship. Nataka nikwambie, klabu zote duniani zinapigania kupata sponsors. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu. Lakini pia nikwambie, hatufanyi hivi kwa sababu tunataka tufanye hivi maisha yetu yote, kufanya vitu ambavyo viko nje ya mkataba. Kitu ambacho tunakifanya ni short term plan kuhakikisha Yanga inakuwa stable katika kipindi hiki cha muda mfupi, lakini malengo yetu makubwa ni kuhakikisha Yanga tunaipeleka kwenye transformation. Tukipeleka kwenye transformation itakuwa ina uwezo wa kupata other sources of revenue including wanachama na mashabiki, na itakuwa na uwezo wa kujiendesha yenyewe bila kumtegemea GSM.
Okay. Speaking kwenye mabadiliko, tunaona tarehe 27 Yanga inaenda kwenye mkutano mkuu. Ajenda kubwa ya mkutano ni mabadiliko. Wewe ni mjumbe wa mabadiliko, mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya Yanga, hiyo transformation. Labda tunapozungumzia mabadiliko ya Yanga, hasa tunazungumzia kitu gani? Tunazungumzia kubadilisha nini?
Yes. Kama ulivyosema, yes, kuna kamati ya mabadiliko na mimi ni mjumbe, na kamati hiyo iliundwa kwa uongozi wa mwenyekiti wetu wa kamati anaitwa Alex Mgongolwa, ambaye kamati hiyo iliundwa na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla kwa mamlaka aliyopewa kikatiba. Na kamati hiyo ilikuwa na majukumu ya kufanya transformation, kuishauri Yanga kufanya transformation. Sasa swali lako la msingi ni kwamba baada ya nini ambacho ukisema transformation unamaanisha nini? Transformation ni mfumo, ni project ya kubadilisha mfumo wa club kutoka kwenye mfumo wa kizamani wa uendeshaji wa club kuja kwenye mfumo wa kisasa. Na ukisema unafanya transformation unafanya kitu gani? Kuna maeneo mengi sana ambayo unaweza kuyagusa kwenye transformation yanayohusiana na timu. Eneo la kwanza ni eneo la umiliki wa club, club ownership. Je, club ya Yanga inamilikiwa vipi? Kwa sasa club ya Yanga umiliki wake ni 100% wanachama. Lakini kuna mfumo wa pili wa umiliki, club kuwa ni 100% private. Kwa mfano the likes of Azam. Azam ni club ambayo ni private, haina wanachama, ina umiliki wa mtu binafsi au kampuni. Lakini kuna mfumo wa tatu wa umiliki mchanganyiko wa wanachama na wawekezaji. Kwa hiyo Young Africans sisi tuko 100% wanachama na hatujaona thamani kubwa ambayo tunaipata kupitia wanachama peke yake. So tunatoka kwenye wanachama tunakwenda kwenye mfumo mchanganyiko Mfumo mchanganyiko unaipa fursa klabu ya Young Africans kubaki na wanachama kwa asilimia 51 na kuziuza share zake zenye asilimia 49 kwenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo mapendekezo yetu kwenye kamati ni ya kuwa na mfumo mchanganyiko. Lakini la pili katika transformation ni kuhusu muundo wa uongozi wa club. Kwa sasa Young Africans ina mkutano mkuu, ina kamati ya utendaji, ina chini yake ina katibu mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu. Lakini sasa tunapokwenda kufungua milango ya wawekezaji, maana yake inabidi tufungue kampuni ambayo itawafanya wawekezaji na Young Africans kukutana sehemu moja sasa kwenye hiyo kampuni, ambayo kampuni hiyo itaundwa kwa sheria zetu za nchi, na kampuni hiyo itakuwa na bodi, na kwenye hiyo bodi kutakuwa kuna wajumbe 9, watano wanatoka Young Africans, wanne wanatoka kwenye kwa wawekezaji, na chini yao kutakuwa kuna CEO ambaye ndio atakayekuwa mtendaji mkuu sasa wa club.
Okay. Tunaunda kampuni. Tunajua kwenye pitapita za Yanga kulishaikuwaga na Yanga kampuni.
Ndio.
Lakini pia unapounda kampuni asilimia 51 wanachama, asilimia 49 wawekezaji.
Wawekezaji.
Kuna mambo mawili. Yanga kampuni ambayo tulikuwa tunaisikia iliishia wapi? Lakini pia tunapokuja kwenye kuunda hii kampuni, thamani ya Yanga inapimwa kwa kipi? Maana kampuni ukisema nimeweka asilimia 100, ina maana tunakuwa na actual price, ile thamani halisi ya Yanga ni hii. Labda thamani ya Yanga ni kama imeshapimwa ni kiasi gani na inapimwa kwa vigezo gani kuja kupata hizo asilimia 100.
Asante.
Na Yanga kampuni pia iliishia wapi?
Yeah. Swali zuri sana. Labda nianze na swali la kwanza. Kwamba Yanga kampuni ilishaonekana huko nyuma ipo, imefanya nini? Niseme tu kwenye katiba ya mwaka 2010 Young Africans ilitoa ruhusa ya klabu ya Young Africans kufungua kampuni. Na niseme tu kampuni hiyo haijawahi kufanya kazi. Kwa hiyo hakukuwa kuna progress baada ya makubaliano hayo na ya kuyaingiza kwenye katiba.
Okay. Kwa maana hiyo, maana walikubaliana lakini haikufunguliwa.
Haikufunguliwa.
Okay.
Lakini la pili, swali ulilouliza ni kuhusu value ya club. Value ya club niseme kwa sasa haijafanyika kwa sababu katika mapendekezo yetu maana yake tunataka club ya Young Africans iende kuwa na wawekezaji, na ili kumpata mwekezaji lazima mwekezaji aingie kwenye mfumo wa share, na hawezi kuingia kwenye share bila ya kujua thamani. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokifanya ni kupeleka mapendekezo yao kwenye mkutano mkuu ambao utafanyika tarehe 27. Wanachama wakiridhia kwamba mfumo wetu sasa wa Young Africans uruhusu wawekezaji kuja kwa asilimia 49, maana yake sasa hatua inayofuata baada ya pale ni kupata value, the actual value ya klabu yetu. Na hiyo process evaluation itafanyika baada ya mapendekezo haya kupita, kwa sababu hizi ni gharama, lazima walete wataalamu waje kufanya valuation. Na kufanya valuation katika gharama hizo lazima pia upate ridhaa ya wanachama kwamba sasa tuko tayari kutoa sehemu ya klabu yetu kwenda kwa wawekezaji. Hauwezi kuanza kufanya valuation wakati hiyo process yenyewe ya kukubali kutoa hizo share hazijapita. Kwa hiyo niseme tu wazi, baada ya kuwa wanachama wameridhia klabu yao kwenda kwenye mfumo huu, basi moja katika hatua inayofuata ni kupata actual value ya klabu yetu, na hapo ndo tutajua thamani ya share moja ni kiasi gani.
Okay. Tumezungumzia tunapoenda kuunda hiyo kampuni, Yanga inapoenda kuunda hiyo kampuni, kunakuwa kuna wajumbe watano kutoka Yanga kampuni na wajumbe wanne ambao wanakuwa ni wawekezaji kutoka kwenye hiyo asilimia 49. Hawa wajumbe watano wanapatikanaje?
Okay.
Ni wakina nani? Na hawa wajumbe wanne kwa sababu tunaona asilimia 49 ni nyingi, alafu wajumbe tunaona ni wanne tu, nao wanapatikanaje vile vile?
Sawa. Sawa, very good question. Na katika hao watu 9 watakaounda hiyo bodi, watu watano watatoka Young Africans na watu wanne watatoka kwa wawekezaji. Watu hao watano ni kina nani? Watu hao watano, wa kwanza atakuwa ni mwenyekiti ambaye, sorry, atakuwa ni president wa klabu ya Yanga.
Ambapo sasa hivi hakuna mfumo president.
Mfumo huu manake sasa hivi tuna mwenyekiti. Sasa mwenyekiti atatakiwa awe president. Kwa tunambadilisha mwenyekiti kwa president, na kwenye bodi tutamuintroduce mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo Yanga Sports Club itakuwa na president, lakini Yanga kampuni itakuwa na mwenyekiti wa bodi.
Okay, ambapo sasa president atakuwa anapigiwa kura na mkutano mkuu.
Atakuwa anapigiwa kura na mkutano mkuu. Kwa hiyo kutakuwa katika hao watu watano kutakuwa kuna president wa club, lakini mtu wa pili atakuwa ni katibu mkuu wa club, Alafu kutakuwa kuna nafasi tatu zimebaki katika zile tano. Zile nafasi tatu zitakuwa ni wajumbe wa bodi ambao watakaopigwa kura na wanachama wa Young Africans. Kwa hiyo wanachama wa Young Africans kupitia mkutano mkuu watachagua wawakilishi watatu kwa kura. Watachagua wawakilishi watatu watakaowawakilisha kwenye bodi ya kampuni. Lakini pia kutakuwa kuna mwenyekiti atakuwa ni mtu wa nne, I mean president atakuwa mtu wa nne, pamoja na katibu mkuu atakuwa ni mtu wa tano. Aidha, kwenye upande wa wawekezaji, katika hizo asilimia 49 ambazo tukikubaliana tutazitoa kwa ajili ya wawekezaji, ili mwekezaji awe na nafasi moja kwenye bodi, basi atatakiwa awe na amefikisha share 12.25. Kwa hesabu za haraka haraka ni asilimia 49 gawanya kwa watu wanne au viti vinne, na kila kiti kimoja kitakuwa kina thamani ya share asilimia 12.25. Kwa hivyo inawezekana ukawa na share 5, mimi nikawa na share 7.25, tukizijumlisha tutakuwa tuna share 12.25. Hapo ndipo tutapata mwakilishi mmoja kwenye board. Yes.
Okay. Sasa huu mfumo ambao unakuja, muone kama mnaweka kando wanachama, mashabiki kwenye haki zao, baadhi ya haki zao.
Kama zipi kwa mfano?
Kwa mfano, tunaenda sasa hivi tunajua wanachama wa club ndio wenye maamuzi kupitia mkutano mkuu.
Ndio.
Sasa inapokuja bodi ndio inakuja kuamua mustakabali wa club kupitia Yanga kampuni. Nafasi ya hawa wanachama iko wapi?
Labda nirudi tena hapo hapo, lakini nitaenda mbali zaidi. Tukisema bodi ndio inafanya maamuzi, tukubali kwamba bodi hiyo itakuwa na watu watano kutoka Yanga, watu wanne kutoka kwa wawekezaji. Kwa hiyo kwa ufupi, bodi hiyo pia ni bodi ya Yanga kwa sababu ina wajumbe wengi wanaotoka Young Africans kuliko kwa mwekezaji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanachama wa Young Africans watakuwa na haki yao ile ile ya kuchagua na kuchaguliwa. Wote tunafahamu kwamba Young Africans wana mkutano mkuu ambao upo sasa hivi na utaendelea kuwepo katika mfumo huu mpya. Young Africans watakuwa na haki ya kuchagua viongozi wao ikiwemo president badala ya mwenyekiti. Watakuwa na haki ya kumchagua mjumbe wa kamati ya utendaji ambayo pia atakuwepo, lakini pia watakuwa na haki ya kuwachagua wajumbe watatu watakaowakilisha kwenye board. Kwa hiyo voting right ya club ya Young Africans iko pale pale, watapiga kura zao na watakuwa na haki ya kuwachagua viongozi. Lakini sio tu hivyo, hata hao viongozi watakaowachagua ndio watakaoenda kuwakilisha kwenye bodi ambayo bodi hiyo itajengwa na watu 9, watano kutoka Young Africans. Kwa hiyo bado Young Africans itakuwa pia na maamuzi kwenye hiyo kampuni mpya itakayokuwa imetengenezwa.
Ushiriki wa mashabiki wa Yanga kwenye mabadiliko ukoje?
Na katika kitu ambacho kipya tunakwenda kukifanya ni kuhusu fan engagement, mahusiano kati ya wanachama na mashabiki. Kupitia hapo, katiba yetu ya sasa inamtambua mwanachama, na tulichokipendekeza ni kwamba sasa tupate nafasi ya kumtambua mshabiki wa Young Africans. Na mshabiki huyu sasa anakwenda kuingia kwenye katiba na atakuwa na haki ya kulipa ada, na baada ya kulipa ada pia atakuwa na haki ya kutambuliwa kwa kupata identification au kadi ya ushabiki itakayomtambulisha kama yeye ni mshabiki. Lakini kupitia hivyo basi atakuwa na haki pia kupata baadhi ya vitu katika klabu ya Young Africans, ikiwemo kupata mapunguzo ya bei kwenye bidhaa za Young Africans, lakini pia kupata access ya kuingia viwanjani akiwa na identification ya Yanga. Kitu ambacho mshabiki atakikosa ni haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Na haki hiyo ya kuchagua au kuchaguliwa atakuwa nayo mwanachama wa Young Africans. So tofauti kati ya mwanachama na mshabiki itakuwa kwenye voting right, haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Mwanachama atakuwa na haki hiyo, lakini mshabiki atakuwa yuko na interest ya kufanya klabu ifanye vizuri na hana interest ya kuchagua au kuchaguliwa. Hiyo ndio tofauti pekee kati yao.
Unapozungumzia mshabiki atakuwa na kadi, unazungumza kama zile kadi za wanachama, zile za kielektroniki. Ndio hizo ambazo unazungumzia.
Yes, namaanisha hizo ndio.
Okay. Kwa hiyo ina maana tofauti sasa ya kadi ya mwanachama na tofauti kadi ya shabiki hapo inakuwa wapi?
Muonekano wa kadi, na kadi pia itakuwa identified kwamba huyu ni mshabiki na huyu ni mwanachama. Kwa hiyo ukishika tu ile kadi itakuonyesha kwamba huyu ni mshabiki na huyu ni mwanachama. Na labda nieleze tu kidogo ziada ya hapo. Tulifanya jitihada za kutosha sana kuhakikisha tunawahudumia wanachama wetu na mashabiki. Kuna kampuni ambayo ni ya serikali inaitwa NCARD. Iko chini ya National Data Center. Ni kampuni ambayo imepewa mamlaka na serikali ya kusimamia viwanja vyetu. Kwa mfano kiwanja cha Taifa, cha Benjamin Mkapa na kiwanja kidogo. Huwezi kuingia kwenye hicho kiwanja bila kuwa na kadi ya NCARD.
Na ndio kadi ya malipo ya electronics itakayokuruhusu wewe kuingia uwanjani. Tulichokifanya sisi Young Africans ni kufanya jitihada za kukaa na Ncard na kuwaomba watutengenezee kadi zizo hizo ambazo wanazitumia kuwafanya watu waingie uwanjani ziwe na muonekano wa klabu ya Young Africans. Na kadi hizo zitatupa huduma ya kwanza ambayo ndio muhimu kwa mwanachama wetu ya kuingia kiwanjani. Kwa badala ya kuwa na kadi tu labda ya benki ambayo utakaokuwa umekaa nayo haitakusaidia kufanya kitu chochote zaidi ya kujitambulisha, sisi tumekuja na mfumo ambao kadi ile ndio kadi ambayo inatumika kwenye kuingia kwenye viwanja. Kwa hiyo utatumia Ncard kuingia uwanjani, lakini Ncard sasa hivi wameongeza wigo wa huduma zao. Huduma za Sabasaba. Huwezi kuingia Sabasaba bila kuwa na kadi ya Ncard. Kwa hiyo mwana Yanga ataenjoy kuitumia ile kadi yake yenye muonekano wa Young Africans, lakini inatengenezwa na Ncard kuingia uwanjani, kuingia Sabasaba. Sasa hivi Ncard wameongeza huduma zao, vivuko vya feri vyote vinatumia kadi hiyo. Ncard pia watakwenda kwenye huduma za basi za mwendokasi, watakuwa na nafasi pia kuhudumia hapo, na huduma nyingine nyingi sana ikiwemo POS machines kwenye sehemu za manunuzi, petrol stations, kwenye maduka. Kwa hiyo mwana Yanga atakuwa na nafasi ya kuitumia kadi yake on daily basis, kusema kwamba sio zile kadi kama za zamani unakuwa na identification ambayo huna mahali unaitumia. Ndio.
Okay. Hivi mchakato wa Yanga na La Liga, maana La Liga walikuja kwa ajili ya mabadiliko, si ndio? Ndio huu ambao tunauzungumzia sasa hivi au mchakato uliishia sehemu?
Hapa ndio huu ambao tunazungumza. Labda niseme tu kamati yetu ilivyoundwa na mwenyekiti ilikuwa na watu ambao wana qualify kwenye maeneo yao. Kwa mfano mimi ni engineer, kuna watu wahasibu, kuna watu wana sheria. Lakini wote hatukuwa tumewahi kufanya kitu kinachoitwa transformation. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuomba sasa kupata taaluma ya transformation. Na ndipo hapo La Liga walikuja kama consultant. Nikisema ripoti nzima ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mfumo huu wa mabadiliko, tumeshirikiana sisi kamati pamoja na La Liga. Nichukue fursa hii labda kuonyesha tu. Hizi ndizo ripoti ambazo ukiangalia hapa chini utawaona La Liga. Hii ni consultant service na hawa ni Sevilla. Tulipata club kama Sevilla ambayo ilikuja kutufanyia kutupa guidance katika mabadiliko ya club yetu. Kwa hiyo hii ripoti nzima hii ukiangalia ni content ambazo zinaendana na transformation tupo hapa. Ukija hapa ni fan engagement. Hii pia ni mfumo wa kuengage wanachama na mashabiki. It's a detailed analysis ziko hapa ndani. Na ukiziangalia haraka haraka, I can just take you through. Mfumo huu wa mabadiliko ulikuwa na Young Africans kama mpewa huduma, GSM sisi tulikuwa kama sponsors wa kulipa hizi gharama, La Liga pamoja na Sevilla. Ukiangalia inaelezea hapo Young Africans ni nani, La Liga ni nani, lakini ukienda expertise ambazo zipo, watu ambao wanashiriki katika process hii ambayo tulikuwa tunaifanya na La Liga, departments zinazokwenda kuhusika, resources kwa maana ya audio visual, business intelligence, commerce, commercial, compliance. Hizi ni idara ambazo zimekwenda kutupa taaluma ya hii transformation yetu. Lakini pia unaweza kuona the proposal was based on innovative Tanzanian context based, global oriented and long term. Sio kitu ambacho unaweza kufanya muda mfupi. Na ukiangalia tulisign mkataba ambao ulianza, tulisign June 2020 na ungeweza kwenda muda mrefu kama tungefanya full engagement. So haya ni mambo ambayo yapo katika hii project yetu, na ukiangalia ule mfumo ambao ulipendekezwa unaweza ukauona hapa. Mfumo ambao huu tunausema sasa hivi ni kwamba it's a mixed model ambayo tunazungumzia kampuni, I mean, football club ambayo iko na sports oriented context, na hii ya mfumo wa kampuni ambao uko kwenye economical goals. Sasa tunakwenda kuwa na mfumo mchanganyiko ambao unatuletea 51 kwa 49.
Okay.
Ukiangalia hii content hii inatokana na ushirikiano wa La Liga na kamati yetu. Lakini baada ya kuwa tumemaliza hapa, ripoti hizi sasa tuliweza kuzishare zikaenda sasa kwenye kamati ya mabadiliko ya sheria, kwa sababu mabadiliko haya yanapaswa kuwa reflected kwenye kamati, kwenye katiba yetu. Kwa mwenyekiti aliunda kamati nyingine ambayo ilichukua haya mapendekezo na kuyatafutia methodologies za kuyaingiza kwenye katiba yetu. Kwa mfano, kumbadilisha mwenyekiti wa sasa Kuwa rais. Kipengele gani cha katiba kinapaswa kumtambua mwenyekiti, lakini je, utakibadilisha vipi ili kiwe na rais? Kubadilisha kutoka labda kutoka ujumbe wa kamati ya utendaji kwenda kuwa na board. Je, kamati katiba yetu inasemaje sasa? Na tukitaka tu accommodate haya mabadiliko haya yanakwenda kuathiri vipi katiba yetu? Kwa hiyo kamati hiyo pia ilifanya kazi yake na ripoti mbili zote zimeshakusanywa, ikiwemo moja hii ya transformation na ya pili ya mabadiliko ya katiba. Na baada ya hapo sasa tumeanza kusambaza taaluma kwa wanayanga kabla ya kuelekea kwenye mkutano mkuu.
Okay, kwa hiyo kwa maana kwa lugha rahisi ni kwamba ushirikiano ule uliosainiwa wa La Liga pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao GSM walikuwa kama sponsor wa kulipia hizo gharama ndio ulileta swala la haya masuala ambayo tumeyazungumzia hapa, kwa mfano kwenye muundo wa club, kwenye umiliki wa club, lakini pia kwenye engagement ya mashabiki, ndio matokeo yake hayo ambayo tunayaona.
Yes. Ndio. Yes.
Niko sahihi?
Uko sahihi kabisa, uko sahihi kabisa.
Okay. Ikatokea mkutano mkuu umepitisha kwamba tunakubali kuingia kwenye mabadiliko, inaweza ikachukua muda gani mpaka mchakato kuja kukamilika?
Sitaweza kuwa na muda sahihi wa kusema kwamba labda ni wiki moja, mwezi mmoja au miezi miwili, lakini naamini kabisa tutakuwa tuna roadmap itakayokuwa sasa inaenda kuimplement haya ambayo yamependekezwa na mkutano mkuu umeidhinisha.
Okay, tuhame kwenye mabadiliko. Nafikiri limekuwa ni somo kubwa sana ambalo pengine mimi nimeweza kufaidika.
Ndio.
Mimi binafsi nimefaidika kwa sababu kuna mambo mengi nilikuwa siyafahamu, na nimeweza kuyafahamu, pengine kwa tusingekutana pia ningeweza kuyasikia juu juu, nisingeweza kuyasikia in details. Tunaelekea kumaliza msimu. Kauli yako moja uliowahi kuitoa ni kwamba Yanga isipochukua ubingwa ulizwe wewe. Bado una nafasi ya kuchukua ubingwa?
Tumechukua ubingwa wa kwanza wa Mapinduzi. Sijui kama ulikuwa unaangalia.
Yeah, Zanzibar.
Ubingwa wa kwanza tumechukua Januari 14 kama sijakosea,
Zanzibar mkimfunga Mtani kwa penalti.
tukimfunga Mtani. Huo ni ubingwa wa kwanza. Tunakwenda sasa hivi kwenye ligi inaelekea mwishoni. Sisi tutacheza mpaka mechi yetu ya mwisho katika kutafuta hiyo nafasi ya ubingwa. Lakini kesho timu yetu inasafiri kwenda Tabora kwa ajili ya mchezo wa nusu finali dhidi ya Biashara, kombe la FA Cup. Tumefika nusu finali, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tutashinda nusu finali na tutakwenda Kigoma kucheza finali na tutashinda pia. Hilo ni kombe jingine pia. Kwa hivyo niseme tu katika hizi club kubwa, kwa mfano club yetu ya Yanga, sisi hatuendi kushiriki. Our aim is to win all the titles ambazo ziko mbele yetu. Madhumuni yetu ni kushinda kila ubingwa. Na haiwezi kuwa kiongozi au mdhamini au mchezaji anayekuja Young Africans akasema hataki makombe. Na hakuna watakaoulizwa kama sio hao viongozi kwamba kwa nini hatujachukua. Kwa hiyo sisi target yetu lazima tuchukue kila kombe lililokuwa mbele yetu. Hiyo ndo target. Na ndipo tunaposema tuulizwe, maana yake sisi ndo responsible. Hawezi kuja kuulizwa mtu mwingine kama sio sisi.
Watu walichukulia hiyo kauli kwamba ni msipochukua ubingwa wa ligi.
Ubingwa wa ligi, Yanga anashiriki mashindano mengi. Tusipochukua ubingwa, ubingwa upi? Yanga anashiriki mashindano mengi sana. Tunashiriki Mapinduzi, tunashiriki Ligi Kuu ya Tanzania, tunashiriki FA Cup. Hayo ni mashindano matatu. Kwa hivyo tukisema tunataka ubingwa, ubingwa ni wowote ambao Yanga anashiriki.
Okay.
Yes.
Sawa. Unaweza ukatuibia kidogo, wewe umekuwa ni mstari wa mbele sana kwenye masuala ya usajili. Unaweza ukatuibia kidogo wachezaji ambao wanakuja kuachana na Yanga msimu huu baada ya msimu kuisha?
Niseme tu huwa hatuwezi kudisplay kabisa hivyo vitu.
Okay, wanaokuja.
Kwa maslahi ya wachezaji wetu. Wote tunafahamu kama nilivyosema, tunaelekea mwisho wa msimu, tunaelekea kwenye nusu finali FA Cup. Itakuwa very responsible kwa kiongozi kuonyesha kwamba kuna mchezaji ambaye sasa hivi tunataka atupe matokeo alafu tunamwambia huyo mchezaji hatutakuwa naye msimu ujao. Kwa hiyo for the sake of building our morale pia na wachezaji wetu confidence yao, hatuwezi kudisplay mchezaji yote tunayemwacha mwisho wa msimu. Haimaanishi kwamba hayupo mchezaji, yupo lakini au wapo, lakini hatuwezi kusema. Na hiyo ni kwa sababu ambazo nimeziweka hapo mwanzoni. Lakini la pili, tuna utaratibu maalum pia kuintroduce wachezaji wapya wanaokuja kwenye timu yetu, Na utaratibu huo mchezaji yote akisign, basi tutakuja public kusema jamani, huyu kuanzia sasa ni wa kijani na njano.
Mtaani watu tumemisi kuona zile shangwe shangwe za airport. Kwa hiyo na tukiona shangwe airport tunajua engineer yupo. Tukisikia engineer kapanda ndege tunajua anarudi na kifaa. Kwa hiyo
Tunafanya hivyo. Mwaka jana tulifanya hivyo, ilikuwa ni strategy kabisa, wala haikuwa tu kitu ambacho kilikuwa kinakuja bahati mbaya. Ilikuwa ni strategy ya kujenga morali ya timu yetu. Tulikuwa tuko chini sana kwenye upande wa morale, mashabiki na nani. Kwa hiyo tuliona that was the best mode ya kuengage wanachama wetu na kuinua morali yao, na ilisaidia sana kwa kweli. Mimi kwangu naiona kabisa confidence ya mashabiki wa Young Africans ilikuwa kubwa, na pia walionyesha support kubwa kwa wachezaji ambao walikuja kutupigania. Kwa hivyo saa nyingine wachezaji wanakuja, mtu anaweza kaitem kama tunawapa pressure wachezaji, hapana. Lakini la pili ni kuonyesha appreciation kwa wanayanga kwa wachezaji watakao kuja, lakini pia wachezaji hao wajue wana deni kubwa. Whether wameweza kulifulfill ni uwezo wa mtu binafsi. Wako watu ambao wamefanya vizuri na walikuja kupokelewa pia, au kina Mukoko, kina Tuisila walipata mapokezi makubwa na mpaka leo wametupa matokeo mazuri uwanjani. Kwa kama kuna mtu ambaye labda mapokezi yale ameshindwa kuyaona kwa sababu labda ya sababu mbili tatu, mimi I cannot blame kwamba eti kwa sababu alikuja kupokelewa na watu wengi ndio ameshindwa kuperform. Kwangu mimi katika hali ya kawaida mtu akija kupokelewa na watu wengi anapata deni la kuwalipa wanayanga. Mimi niwapongeze sana wanayanga kwa sababu ya mapenzi makubwa walioonyesha kwa wachezaji wao na timu yao, lakini pia tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Tusisahau hatukuwa wazuri kiasi hicho huko nyuma, na bado tunaendelea kujenga timu. Kwa hiyo ni uvumilivu unahitajika kusupport wale wachezaji ambao tuko nao, kumsupport mwalimu, kusupport viongozi ili viongozi wajitoe zaidi katika kufanikisha hivi vitu.
na mechi na Simba Julai 3.
Ndio.
Kwa kifupi, unaizungumziaje hiyo mechi na matarajio yenu kama Yanga ngapi?
Mimi kwangu mechi ya Simba ni mechi kubwa, tunawaheshimu. Simba iko ni katika wapinzani wetu, lakini pia wako vizuri kwenye pitch in terms of results. Lakini nataka nikwambie msimu huu tumecheza nao mechi mbili. Sasa mechi ya kwanza wame equalize dakika 86, 4 minutes before the final whistle. Wamechomoa dakika 86 na mpira mwingi tu tumewapigia. Mechi ya pili tumekutana nao Mapinduzi, tumewapiga fainali. Mimi kwangu hawana jipya. Tutawapiga tena tukutana nao tarehe 3.
Tutawapiga tena tukikutana nao tarehe 3.
Yes.
Naomba nimalizie hapo. Naomba nimalizie na statement hiyo. Tutawapiga tena tukikutana nao tarehe 3. Si maneno yangu, ni maneno ya Engineer Hersi Said ambaye ni mjumbe wa bodi ya mabadiliko ya timu ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye nilikuwa nikipiga naye story mbili tatu hapa leo kupata mawili matatu kuhusu mabadiliko. Nimesikia sana masuala ya mabadiliko, nimesikia hivi, nilisikia hivi, nilisikia hivi, nikasema kwa nini nisiende kuyapata in details? Bila shaka hata wewe utakuwa umeenjoy na utakuwa umepata sasa kwa upana Yanga wanaposema wanaenda kwenye mabadiliko wanamaanisha nini? Mkutano mkuu ni tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021, ambao ndio kama utaafikiana Yanga kwenda kwenye mabadiliko, ndio process za kwenda kwenye mabadiliko zitaanza kama alivyozungumza Engineer Hersi. Mimi sina la ziada, naitwa Spesho Kabwanga. Hii ni ripoti 360 all the way kutoka kwa Engineer Hersi hapa GSM. Salute.